I wanna know you love me. I want you to show me. I wanna feel you love me. I know you can show me. Mimi naitwa Dr. Bright. Hii inaitwa iTable. Again, leo tuko na mada gani? Tuko na mada ambayo inasema namna gani unaweza kumpata mpenzi sahihi. Mr. Kevin, of course, yeah. Mr. Kevin ni mfanyabiashara mdogo huyu, takuwa naye leo katika iTable, lakini pia niko na Dr. Kevin Lifu, Dr. San. Tena leo ana mengi ya kutufunza kuhusu hili. Dr. San, nitampa mic, lakini pia nitampa mic Mr. Kevin. Mr. Kevin nitampa mic pia. Ukiacha muda, ukiacha uaminifu na ukweli, ni njia gani zingine ambazo zinaweza kutumika au namna gani nyingine ambayo unaweza kutumia kumpata mpenzi sahihi? Hili ni swali na kigugumizi kwa watu wengi sana. Dr. San, nafikiri tuanze. Karibu. Ni kwa namna gani unaweza kupata mpenzi sahihi ama njia zipi ambazo tunaweza kuzitumia mpenzi sahihi?
Okay, kwanza nashukuru sana kwa sababu ya nafasi hii. Miongoni mwa maswali ambayo yamekuwa na ukakasi kwa kizazi chetu ni hiki, kupata mtu sahihi. Acha niongee kitu kigumu sana mwanzoni kwamba hakuna kitu kilicho kigumu na cha shida kama kitu ambacho hauwezi kukishika, hauwezi kukihisi, hauwezi kukigusa, wala kukishika wala kukiona. Ni vitu ambavyo vinaumiza sana. Mapenzi ni kitu ambacho hauwezi kukishika, hauwezi kukigusa, ila unaweza kukihisi. Chochote ambacho unaweza kukihisi hauwezi kujua kwa uhali gani kipo. Kwa the same way, tunapoingia kwenye mapenzi tunaingia mahali ambako kinachotukuta mle ndani hatukijui, ama tunakoingia tunakutana nani hatujui, lakini kila mtu anatumaini kwenye mahusiano apate mtu sahihi, akutane na mtu ambaye anaweza kumpenda, mtu ambaye anaweza kujali. So let me go direct kwenye kitu cha kwanza ambacho nataka nizungumzie, namna gani ya kupata mtu sahihi. Namna ya kwanza, upate mtu anayekuonyesha maisha halisi, strengths zake, udhaifu wake, anashare na wewe future yake. Ukipata mtu ambaye anakuonyesha maisha halisi, unajua kuna mtu anakuigizia maisha. Yaani mtu ana pretend kama anakupenda, lakini kumbe anaigiza kuhusu maisha. Kwa hiyo mtu anakuigizia kuhusu maisha, manake anajaribu kuishi maisha ambayo si halisi. Lakini mtu yote anayetaka umpende, anataka muwe na future, atakuonesha uhalisia wake, atakuonesha kiwango cha kipato chake, atakuonesha anaweza kuafford vipi na vitu gani asivyoweza. Usimhukumu mtu kwa sababu leo hawezi kuafford baadhi ya vitu ukahisi yamkini hakupendi. You never know what tomorrow will become. Kwa sababu kuna leo na kesho. Leo unaweza ukamhukumu mtu ana kipato kikubwa na ukatamani uwe na mchumba ambaye anaweza kuhudumia kila kitu, maisha yanabadilika. Na unaweza pia ukakimbilia mtu leo anakuonesha ana maisha mazuri, kumbe anakopa mahali ya kutunza ya kuhudumie, sio maisha yake halisi. Kwa mtu anayekupenda, cha kwanza atakuonesha maisha yake halisi. Atashare nayo habari za future plan zake. Nataka kuwa hivi na ndoto kuwa hapa. Nataka tufanye 1 2 3. Ukutana na mtu wa hivyo ujue kuna kitu anatamani kufanya. Jambo la pili, anapenda kuongelea nini mara nyingi kuhusu ninyi? Yaani unapokuwa naye anaongelea nini kuhusu nyinyi? Kwani chochote mtu anachokiongelea sana ndicho kipo moyoni. Yaani ukiona mtu anaongelea sana habari zako au anaongelea sana habari zenu za ninyi, baadaye mtakuwaje, anapenda kufanyie nini, anapenda muishi maisha gani, ni mtu anayekupenda. Lakini ukiona mtu most of the story zake yeye anapenda kuongelea watu wengine ambao ukijilinganisha zile sifa na character, unaona kabisa sometimes mwingine unakuta ana mwanamke mwembamba lakini anapenda sana wanawake wenye shape, anaongelea wanawake wenye shape. Unaona kabisa kwenye future yake mimi fit, desire yake ndani ni aina ya wanawake ambayo ni tofauti na uliye naye. Unakuta mtu ana mtu maskini ambaye hawezi kuafford kumpa 50,000, lakini akiwa anaongelea kuhusu dream zake anaongelea mwanaume mwenye gari labda Lamborghini, mwenye mtu anaweza kumpa gari ya Range, anaweza kumpa milioni 100. Kwa unaona kabisa ana mtu, lakini kwenye ndoto zake mtu anaonekana hafiti, ana desire kubwa tofauti na mtu aliye naye. Lakini obvious ukiwa na mtu ambaye ni halisi, ambaye unajua una future naye, ataongelea vitu ambavyo vinaendana na wewe. Anapotoa mifano ya watu anaowapenda, anaowahitaji kwenye maisha yake, sifa zile za wale watu ukijilinganisha nazo unaona kabisa mimi na fiti mle, mimi na tabia hizi. Ni sawa na wewe na mtu ambaye wewe ni mlevi alafu anasema napenda mwanaume mcha Mungu anayekaa kanisani. Unaona kabisa kitu anachokiongelea na tabia zako zilivyo hamwendani. It means mbele kuna sehemu mtakwama. Kwa namna nyingine ni kujua anaongelea sana nini kuhusu ninyi. Anaongelea kuhusu familia, Wewe na yeye mtakuwaje kesho? Mtakuwa na familia, mtakuwa na malengo gani? Atafanya nini kwa ajili yako? Atafanya nini kwa ajili ya familia yenu? Lakini most of time ukiona mtu anaongelea kuhusu marafiki zake au kuhusu watu wengine, ukawa hauko kwenye part ya ndoto zake, uwe na doubt. It means kuna future ya mtu hapa, mimi sihitajiki mbele. Lakini mtu anayekupenda siku zote ataongelea kuhusu wewe na yeye. Anataka muweje, anataka mfikie wapi, anataka akupeleke wapi, ndoto yake nini kwenye maisha yake. Jambo lingine la mwisho nataka kuongelea ni anajisikiaje mnapotofautiana. Unajua kuna mtu hakai masaa 24 amegombana na wewe, asiombe msamaha, asijishushe, asitafute suluhu. Yaani kuna mtu hata ikipita mwezi just fine, hujanitafuta, umenitafuta, it's okay. Mtu chochote ambacho unakipenda sana. Unajua tunapozungumzia kupenda ni state inayohusiana mtu na moyo wake. Chochote ambacho kinahusiana na upendo kinahusiana na moyo. Na kama mtu umekipenda kutoka moyoni, hauwezi kukaa. Ni kama mtu ana hobby ya kuangalia movie. Hata kama akae sehemu haina movie, atahangaika apate movie. Mtu anayependa kuchat, atahangaika apate bando aingie mtandaoni ya chat. Kwa nini? Ni kitu anachokipenda, ni hobby yake. So ukiwa na mtu ambaye most of times mnapokoruzana hatamani kuwa kwanza kuja, au haonyeshi dalili yote ya kutaka kupatanisho, haonyeshi kurudi, yani doesn't care kwamba umenuna, umenuna, it's okay, utajirudisha wewe. Yani wewe ndio wa kwanza kumtafuta always. Sidhani kama kuna upendo wa kweli. So kuna vitu vya kuangalia kwa huyo mtu ambaye unakuwa naye. Na vitu vingine pia, angalia vitu unavyovipenda kwa mtu. Unajua usifall in love kwa sababu mtu anakupenda tu. Watu wengi tunaingia kwenye mapenzi kwa sababu mtu fulani ananipenda tu. Wewe pia umempenda. Ukikuwa ukidate na mtu ambaye yeye anakupenda wewe umpendi, there are times hautathamini upendo wake. There are time utamuumiza kwa sababu the more yeye anafall, unajua kila unapompenda sana mtu ndivyo unavyoumia sana. Watu wanaumia kwa sababu wanapenda sana. Watu hatuumii kwa sababu hatupendi sana. Ukiona mtu ana hisia sana na wewe, wewe hauna hisia naye, sio mbaya kumwambia mtu kweli, kwa sababu utamtumainisha kwenye upendo, lakini ndani yako una desire ya mtu mwingine, una matamanio ya mtu mwingine. Kwa anakupenda sana, end of the time anaumia sana kwa sababu wewe ulimpenda kidogo. Wewe ukiachana unaumia kidogo kwa sababu kumpenda sana. Kwa anaipenda sana siku zote anaumia sana. Let's say mtu anayeanguka kwenye gorofa ya gorofa 1000, akifika chini anaumia zaidi kuliko mtu anayeanguka kwenye gorofa moja. Maumivu yanatofautiana, ndivyo ni mapenzi. The more you fall, the more you are going to hurt. If you fall deep, you're going to hurt deep. If you fall in a simple way, you'll be hurted in a simple way. That's all I'm going to say.
So, okay, Dr. San.
Yeah.
Dr. San ameanalyze vizuri sana kwa namna gani unaweza kupata mpenzi sahihi, lakini amefafanua kabisa ni kwa namna gani njia, nafikiri ameelezea njia zaidi, lakini ameanalyze pia the fact, kwa fact nimependa sana. Mr. Frank, una kipi cha kuweka kwenye hili? Ni kwa namna gani ama njia zipi ambazo unaweza ukazitumia mtu ukapata mpenzi sahihi? Ni njia zipi ama ni kwa namna gani? Labda kwa uchache sana, kwa sekunde mbili tatu, muda unakimbia kweli kweli, haraka haraka, tuna vitu vingine vya kufanya hapa.
Kwa jinsi nafahamu, kwa njia jinsi gani upate jinsi ya kujua mtu ambaye unampenda, kuna vitu vingi sana ambavyo vipo obviously, ku jinsi reality mtu anavyochukulia mazingira yako na maisha yako halisi. Mimi ninavyoamini hivyo pia kwa uchache kidogo pia. Yeah.
Okay. Mr. Frank anazungumzia reality, mazingira yako. Okay, ni vitu vizuri pia. Lakini pia unaweza kuunganisha hapo kwa point kama tatu, nne, tano nafikiri ambazo Dr. Sana amezianalyze na Mr. Frank, mfanya biashara mdogo huyu. Ukizijumlisha kwa pamoja nafikiri unaweza kupata kitu. Unaweza kuungamua jambo katika hili kwa namna gani unaweza kupata mpenzi sahihi, hasa kwa Dr. Sana ameeleza vizuri sana. Dokta, umesema watu wanapenda sana, watu wanaopenda sana ndio huumia sana.
Yeah, sure.
Okay. Sasa hapa na swali dogo kidogo sasa, ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukafanya yaani ama ni hatua zipi unaweza kuzichukua wakati unaingia kwenye mahusiano pale ili kuweza kutambua sasa huyu mpenzi ni kupo naye sasa ni sahihi ama sio sahihi? Yaani kipi naweza kufanya sasa ni kuweza kutambua huyu ni sahihi ama si sahihi? Kitu gani naweza kufanya?
Yeah, okay. Kwa haraka tena napenda niseme kwamba kwanza kuna aina kama nne za wachumba au wapenzi ambao tunawapata.
Mpenzi wa kwanza ni yule mtu ambaye unampenda kwa moyo wako. Ukisoma vizuri Biblia, kitabu cha Mhubiri inazungumza kwa bali ukaishi na mke umpendaye mwenyewe. Kwenye maisha ukijifunza kuchagua unachokipenda kwanza, ni aina ya kwanza kupata mchumba. Lakini aina nyingine mchumba anavyopatikana ni mchumba anayeletwa, unayechaguliwa na Mungu. Yaani unamwomba Mungu alafu Mungu anakupa mtu sahihi, kama vile ilivyokuwa Adamu. Mungu alimletea Adamu, alitamani kuwa na mtu lakini hakujua ni wa namna gani. Lakini Mungu alimletea mtu ambaye anajua huyu anakustahili. Ukitaka mchumba wa Mungu lazima ukubali condition za Mungu. Usiende kwa sifa zako, usichague mwenyewe. Mwache Mungu akupe, kwa sababu cha Mungu kinaweza kuonekana sio bora sana, kina muonekano mzuri sana, lakini Mungu anachojali sana ni moyo. Anajua atakupa mtu ambaye hawezi kukuumiza, mtu ambaye atakutunza hata uzeeni wako. Unaweza ukaangalia appearance, lakini ikafika kuna wakati fulani mwenzako ana matamanio nje na umri wako, nje na wakati wako akusumbua. Lakini pia mchumba mwingine anapatikana kwa ile njia ya kukutana kama marafiki. Kuna mchumba anachagua marafiki, marafiki wanakuambia wewe na fulani mna mechi, mnaweza mkaonana, au ukidate na mtu fulani kwa jinsi muonekano wako ulivyo, tabia zenu zinafanana. Na wengi wanapata couple hizo, wanaweza kuwa ni couple sahihi. Lakini couple nyingine pia ni ile wazazi wanakuchagulia. Wao wameona kuna condition, kuna sifa fulani, kuna tabia za mtu. Na unajua experience ya mtu aliyekuwa ni mkubwa kuliko wewe pia ana uzoefu. Wazazi wanaweza kuwa na experience ya maisha, wameona tabia nyingi za vijana, wanatamani kijana upate mtu kama binti yao, uolewe na mtu fulani. Kwa zote ni aina za kupata wachumba, ziko kama nne. Lakini katika namna hizi zote za kupata wachumba, jambo la kuzingatia vizuri sana ni moyo wako. Jua huyo na mtu unayempenda. Angalia matamanio yako. Unajua leo days usiingie tu kupenda kwa sababu moyo umetaka upende, lakini pia ingia kupenda kutokana na sifa unazozitaka. Unajua kila mtu kwenye maisha yake ana tabia na sifa ambazo anatamani kuziona kwa mtu. Kwa hiyo ukiona una sifa kama tano, unazitamani, umeziomba, unataka uzipate kwa mpenzi wako, hamna mtu mwenye sifa zote obvious, lakini at least angalia ziko sifa ngapi kati ya hizo. Unaweza kupata sifa tatu, unaweza kupata sifa nne kati ya hizo. Kwa hiyo angalia sifa zile ambazo unazihitaji. Aweje, muonekano wake, anazungumzaje, zinaweza kuwa ni njia ambazo zinakusaidia kupata wewe mchumba. Naweza nikasema.
Dr. San, amazing. Dr. San, ukweli unaingia vipi katika kumtafuta ama kumpata mpenzi sahihi ama mchumba sahihi? Mtu kwa mkweli. Kuna vitu vitatu hapa nimeviandika haraka haraka. Kuna muda, lakini pia kuna ukweli na uaminifu. Hii tuanze kwenye ukweli. Ukweli una related vipi na mtu kumpata mpenzi sahihi, mtu kwa kweli? Tusaidie hapo kwa haraka haraka sekunde mbili tatu.
Okay, kama nilivyoelezea ile point ya kwanza, nikaeleza nikasema mtu anayekuambia mambo yake yote, anayekueleza uhalisia wake wote, udhaifu na nguvu zake, huo ndio kweli. Yaani uwe honest kwamba ninacho hiki nitakupa, nikiwa sina sina. Usijiforce kumfurahisha mwenzako kwa kuiba au ukafanya kitu kibaya mradi umfurahishe. Huo ndio kweli kwamba leo kweli nacho tunaweza kushare, lakini leo sina, it's okay. Ukiwa reality kwamba unaweza kufanya vitu fulani kwa mpenzi wako, mwambie naweza kufanya hivi. Na vile usivyoweza kufanya, mwambie pia siwezi kufanya hivi. Kwa nini? Siwezi kufanya aidha kwa sababu ya kipato changu au kwa sababu ya majira leo kufanya. Lakini usiigize maisha kwamba naweza nikafanya kitu fulani alafu pia siwezi. Swala la uaminifu umezungumza, si ndio? Kwenye swala la uaminifu ni ile hali ya kujilinda. Usiumize moyo wa mtu, usimsaliti mtu. Hakikisha unakuwa faithful kwa zile ahadi zako. Uaminifu kwa pande unaweza kuwa uaminifu wa kutomchiti mtu na uaminifu wa kutimiza yale unayomwambia. Wote ni uaminifu. Kwamba nitakufanyia hivi. Katika maisha yako pambana sana utimize kile ambacho umejicommit kwa mpenzi wako kwamba unaweza kufanya. Unajua ukiwa ni mtu wa kuahidi kitu akitendeki, mtu anakuona ni muongo, end of the day anachoka maneno mengi. Lakini ukiwa umwaminifu unamwambia kwamba nikitaka kufanya hiki naweza kufanya, nikitaka kufanya hiki majira fulani nitafanya kwa wakati. Mtu anakuwa aware na vitu hivyo ambavyo unasema. Na jambo lingine na ni muda.
Muda, yes, muda.
Okay. Muda kama nilivyosema kwamba katika kuingia kwenye mapenzi hauwezi kupata mpenzi unayempenda kwa mwezi mmoja. Kumjua mtu anakupenda wa maisha yako yote maybe hata kwa miezi miwili inachukua muda. Kuna wengine inachukua mwaka, wengine inachukua muda mrefu. Lakini tujue tu kwamba shamba lolote ambalo linaandaliwa muda mrefu linatoa mazao bora.
Ni kama mtu aende kufika ukalime pale, uanze kulima magugu, ukate siku kesho yake upande mbegu, ni ngumu. Lakini shamba ambalo linatolewa mbegu, linalimwa mapema, manake mkulima anakuwa na uwezo wa kulikagua shamba, magugu yamebaki wapi, wapi hakuna mbolea niweke. Tofauti na mtu anaenda kulima leo alafu anapanda mbegu leo, hilo shamba atachanganya magugu pamoja na mbegu mengi. Lakini mtu anayekaa shamba mapema analiandaa, atalisafisha, atakusanya taka, ataweka mbolea, atachanganya udongo, baadaye anapanda. Ndivyo ilivyo kwenye maisha. Unapotaka mtu sahihi, kuna vitu vingi vya kuzingatia. Utamkagua, utaangalia ukweli wake, utaangalia yuko kwa ajili ya mimi au kuna vitu anavihitaji. Kwa times will determine the one that you are engaging is perfect or not.
Mr. Frank, cha kuongezea katika hili, muda umekwenda kwelikweli. Ikiwa hujui basi inaitwa High Table. Mimi naitwa Dr. Bright. Na leo tuko na mada ambayo inasema kwamba ni kwa namna gani unaweza kupata mpenzi sahihi ama njia zipi unaweza kuzitumia kuweza kupata mpenzi sahihi. Ni kwa Dr. San. Dr. Kevin Reef. Dr. San pia wasifu wake ni mchungaji, lakini pia ni mwalimu na vitu kadha wa kadha kuhusu masuala ya kiroho. Yuko vizuri sana ndugu yangu huyu. Huu ni mwaliko wake wa pili. Wa kwanza tulifanya na mada tulikuwa nayo hot sana hapa, imenitoka kidogo, lakini nafikiri tulishawatumia huko. Ipo nilifanya naye Dr. San, Dr. Kevin Reef. Lakini pia Mr. Frank, hii ni mara yake ya kwanza kapita kunisalimia, tuna utamsikie pia kwenye mada zingine zingine. Okay, Mr. Frank, kumalizia, kama una chochote cha kuweza kumalizia kwenye hili, kwa namna gani unaweza kumpata mpenzi sahihi, chochote cha kumalizia, unamwambia nini huyu mkaka ama mdada ambaye sasa anasikiliza High Table katika safari ya kuweza kumtafuta ama kuchagua mpenzi sahihi, nini unachoweza kumwambia?
Kwa kumpata mpenzi sahihi kiukweli mtihani kiukweli, mpaka umjue, kwa sababu unaweza kuwekeza muda kwake lakini yeye hana muda. Unaweza kumuonesha ukweli kwake lakini hana time. Unaweza kumpa uaminifu kwake lakini hana uaminifu kwake. Lakini kuna vitu tu ambavyo obvious ni vipo tu automatic kwa mtu ambaye anakupenda for real, anakuonesha tu. Lakini kusema humpe muda, lakini kumbuka unaweza kumpa muda mtu ambapo hana naye muda na wewe. Unaweza kujitoa kwake kwa mtu lakini huyo mtu pia hana muda. Lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo hakikuonesha, unajua huyu ni mtu sahihi kwangu. Lakini kumwamini mtu 100% kwa dunia sasa hivi kiukweli sidhani kama tupo hivyo pia.
Nashukuru sana. Huyo alikuwa ni Mr. Frank. Ikiwa hujui basi inaitwa High Table. Mimi naitwa Dr. Bright. Muda umeenda kweli kweli. Muda umeenda kweli kweli. Kazi yangu mimi ni kukupa madini ama kukupa maarifa kuhusu mambo mbalimbali, yani yote kuhusiana na mahusiano. High Table kwa leo haina la ziada. Lakini pia ikiwa kwa mara ya kwanza unasikiliza kipindi hiki, kwa mara ya kwanza kabisa unasikiliza, na pengine umeshikwa na maswali hapo, na kwa namna gani sasa unataka kujisaidia katika hili na lile, utapataje msaada? Rahisi sana. Unaweza ukamtafuta Dr. San Kevin Reef kwa namba zake ambazo tutazitaja hapa sasa hivi, lakini pia mimi binafsi Dr. Bright 0629005556. Hii namba iko available WhatsApp, lakini pia hata kawaida pia. Karibu kwa swali, maoni ama chochote kile kuhusu High Table. Unataka na next week tujadili nini, tuzungumzie nini, alafu mwisho siku ije kuwa funzo na tiba kwa wewe unayesikiliza na jirani zako na ndugu yako na mahusiano yako kiujumla. Okay, Dr. San, namba za simu, watu namna gani waweza kukupata, muhimu zaidi, karibu.
Okay, namba ya Dr. Sane ni 0655 90 96 01, 0655 90 96 01. Unaweza ukanitafuta kwa msaada wa kiroho, maswali yoyote unaweza kujua kuhusu mahusiano na changamoto zingine zote, niko hapo kwa ajili ya kukusaidia. Mungu akubariki sana.
Asante, mimi naitwa Dr. Bright, inaitwa High Table. Mpaka next week. Barikiwe sana.